Tuendelee mbele katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi. Hii ni Light Simulizi, mimi naitwa Trishi. Karibu sana. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale Tausi anamaliza kutapika, akahisi kuna mtu nyuma yake. Kabla hajageuka kumtizama, akasikia akiulizwa, "We Tausi, unaumwa?" Basi ilikuwa ni sauti ya chini na ya upole. Akageuka kumtizama muulizaji. Alikuwa ni dada mmoja wa jirani yao aliyeolewa na jamaa mmoja hivi dereva wa magari makubwa aliyekuwa anafanyia kazi kampuni ya uchukuzi ya Kahuru. "Hapana, siumwi," alijibu Tausi huku akitikisa kichwa kushoto na kulia. Mbona unatapika hivyo? Kwani siku zako umeziona lini mara ya mwisho?" Aliuliza yule dada kwa sauti ile ile ya upole. Hapo Tausi akaanza kuvuta kumbukumbu ya siku hiyo. Ukweli ni kama mwezi na wiki 3 zimepita, na kawaida ilibidi aingie kama mwezi mmoja uliopita. Muda mrefu, alijibu Tausi akishindwa kutaja siku sahihi. Kwani kuna mwanaume uliwahi kufanya naye mapenzi? Dada yule aliuliza kwa sauti ya chini, akionyesha kuwa hakutaka walioko ndani wasikie. Hapo Tausi kwa uoga, huku akianza kuhisi kuwa atakuwa mjamzito, akakubali kwa kichwa. Hapo yule dada akashusha pumzi ndefu, akatulia kidogo kama vile akiwaza jambo, kisha akamtizama Tausi ambaye alishatawaliwa na uoga. "Sikia Tausi, nenda kamueleze huyo mwanaume kuwa una ujauzito ili ajue la kufanya. Si unamjua shangazi yako, akijua atakuua," alisema yule dada na kuondoka zake, akimwacha Tausi anafukia ile sehemu aliyokuwa ameacha uchafu. Kisha akarudi ndani na kuanza kujiandaa kwenda kwenye biashara. Saa 12 jioni ndio muda ambayo kijana huwa anakutana na Tausi. Leo alikuja akiwa mwenye huzuni kidogo, huku kabeba kijibahasha kikubwa cha kaki. Akimkuta Tausi akiwa mwenye huzuni pia. "Vipi mwenye, mbona upo hivyo?" Tausi aliuliza kwa mshangao. "Nasikitika, kesho naondoka, nitakukosa kwa hizi siku chache," alisema kijana huku wakitembea taratibu kuelekea kwenye eneo lao ambalo kwa sasa hata wadudu wadogo wadogo wanauruka na kutambaa. Wa kichaka kile walikuwa wanawafahamu, maana isingeweza kupita siku mbili pasipo kuingia kwenye kichaka hicho na kufanya ya kwao. "Kumbe ni hivyo tu, hata mimi sitamani uondoke," alisema Tausi akiwa kabeba beseni lake tupu anaongoza kichakani. Ni kweli kijana huyu alikuwa anamaliza mwaka wake wa 3 wa masomo ya uongozi wa jamii pamoja na wenzake. "Wenzako wako wapi leo?" Tausi aliuliza, ambaye sasa aliongoza kuchepuka na kuingia kichakani. "Nimewaacha wacheze muziki. Leo ni siku ya kufurahi, japo wengine tunapata huzuni ya kutokuonana," alisema kijana. Sasa walishafika eneo la tukio. "Lakini si umesema utakuja kunichukua?" Tausi aliuliza, ambaye hata ngozi ya mwili wake ilianza kung'aa na kuzidi kuwa nzuri, japo muonekano wake ulikuwa ni wa kimasikini, lakini haukuficha uzuri wake wa asili. "Ndio, tena sitopenda kuchelewa," alisema kijana huku akimtizama Tausi aliyekuwa anatandika ile kanga, kisha wakakaa na kuanza kuongea mawili matatu, huku Tausi akiwaza namna ya kumueleza kijana juu ya hisia zake za ujauzito. "Mwenzio nina mimba." Ni kama Tausi aliamua kujitoa muhanga, alisema kwa sauti ya upole iliyojaa uoga mwingi, huku ametizama chini. Tausi akatulia sekunde kadhaa kusubiri jibu toka kwa kijana. Alipoona kimya, akainua uso wake na kumtizama kijana. Akamwona ameganda na anamtizama kwa macho ya mshangao. "Mwenzio naogopa, shangazi akijua atanipiga," alisema Tausi kwa sauti ya unyonge na ya kuhuzunisha, akitegemea kusikia akikataliwa Kama alivyowahi kusikia wanawake wengi wakikataliwa mimba zao. Lakini kinyume chake yule kijana aliinuka ghafla. Akaambia, unasema kweli? We mwanamke mkarimu? Aliuliza kijana kwa sauti ya mshangao. Tausi akaitikia kwa kichwa kukubali kuwa analosema ni kweli. Na hapo yule kijana akaanza kushangilia vibaya sana. Siamini masikio yangu. Tausi, umebeba mwanangu wa kwanza, alisema yule kijana kwa sauti kubwa sana, kiasi cha kumfanya Tausi asimame na kumziba mdomo na kumkumbusha kuwa wapo vichakani. Yule kijana akamkumbatia Tausi kwa nguvu sana. Nitafikisha taarifa kwa baba na mama, nadhani watakusubiri kwa hamu kukuona, alisema mwenye kijana huku akimtoa Tausi kifuani kwake na kumtizama usoni. Siamini Tausi, na kwenda kuwa baba, siku sio nyingi, alisema kwa furaha isiyo kifani yule kijana, huku anavua mkufu mmoja, yani cheni, shingoni kwake yenye kidani cha mviringo cha dhahabu. Ukubwa wa kidai ni mara mbili ya duara la shilingi 500 ya sasa. Akamvisha Tausi kisha akamtizama kwenye mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa na vitu fulani fulani kama vimkufu vya dhahabu kama ulivyo ule mkufu alimvisha. Akavua kimoja wapo na kumvisha Tausi kwenye mkono wake wa kushoto. Tausi, naomba usiitoe mimba hii, maana huyu mtoto anaingia kwenye agano la ukoo wetu. Hivyo heshima yake ni kubwa sana kwake na kwa watu wake, alisema mwenye kijana huku akiwa ameishika mikono yake miwili ya Tausi na kumtizama usoni. Tausi ambaye hakuelewa maana ya maneno ya mpenzi wake akaitika kwa kichwa kukubaliana na mpenzi wake huyu. Ukweli hata ilipofika mida ya kupeana dudu walipeana kwa raha zote, wakijiachia kama mume na mke, huku wakitumia yale mafuta ya asili ambayo kwa sasa ilikuwa anahifadhiwa na Tausi. Saa 2 usiku ndio muda ambao Tausi alikuwa anaingia nyumbani kwao akisindikizwa na kijana mpaka karibu na kwao, huku akimkabidhi ile bahasha ambayo Tausi hakujua ina nini. Itakusaidia siku chache, alisema kijana wakati anamkabidhi. Tausi baada ya kuachana na kijana ambaye alirudi zake chuo kwenda kuungana na wenzake kumalizia dansi ambalo lingeisha saa 4 kamili. Tausi alivua vile vitu vya thamani alivyoveshwa na kijana na kuviweka kwenye ile bahasha ya kaki ambayo ndani yake hakujua kunani. Kisha akaiweka kwenye maua kwa lengo la kuwa baadaye akimaliza kufanya usafi aje aihamishie chumbani kwake na kuificha kwenye sufi za godoro lake lililotoboka toboka kwa mikojo ya Chogo ambaye ndiye mmiliki wa mwanzo wa godoro hilo. Lakini alipoingia ndani akamkuta Chogo peke yake. Hakukuwa na shangazi wala Patricia ambaye alijua lazima atachelewa sababu alikwenda kwenye disco la chuo. Hivyo akaona huo ndio muda wa kuingiza mzigo wake ndani. Akafanya hivyo haraka na kuanza kupika haraka haraka ili kwenda na muda. Wakati wote wa mapishi Tausi alionekana mwenye furaha, huku wakati mwingine akijishika na kujipapasa tumbo lake taratibu. Muda wote Chogo alikuwa mbali na Tausi, hakuthubutu kumsogelea. Saa 4 kasoro ndio muda ambao Tausi alikuwa anamaliza kupika, ndio kipindi ambacho shangazi alikuwa anaingia hapo nyumbani akionekana amelewa vibaya sana. We mjinga, umeshapika? Aliuliza shangazi kwa sauti ya kilevi huku akipitiliza sebuleni. Tausi akaenda mbele ya shangazi na kuanza kutoa taarifa ya mapato na matumizi ya bagia, mauzo ya bagia, huku leo ikiwa bahati yake shangazi hakuwa katika hali ya kumzabua. Saa 4:30 ndio muda ambao Patricia aliletwa na marafiki zake wawili wa kike akiwa amelewa mbaya, huku huyu mwanafunzi wa kidato cha pili leo alionekana wazi amekunywa pombe. Hebu wasaidie kumpeleka chumbani, alisema shangazi akimweleza Tausi ambaye aliungana na rafiki zake Patricia kumpeleka chumbani kwake, huku Chogo anashangilia kwa kituko cha dada yake. Walimvua viatu na kumlaza wakimwacha na kigauni chake kifupi. Wale wanafunzi wakaaga na kuondoka zao. Tausi hakushangaa kuona shangazi Hakuhuzunika wala kuongea neno lolote, sababu hata baadhi ya siku kuu zilizopita Patricia alionekana kulewa, lakini sio kama leo. Leo alizidisha. Mambo yalikwenda kiurahisi leo. Hata mida ya kulala ilipofika, shangazi aliingia kulala. Tausi akashangaa kumuona Chogo akiwa bado sebuleni. Tausi hakujali sana, akafunga milango yote ya nje na kuingia kwenye chumba chake, akijilaza kwenye godoro lake na kuanza kuwaza kuhusu ujauzito wake. Ilimjia picha siku atakayokuja kuchukuliwa na mwenye kijana, maana ndio siku ambayo ataweza kuvaa vizuri na kujiweka wazi na mpenzi wake, siku ambayo atakaa meza moja na shangazi yake na kupata chakula pamoja, na ndio siku ambayo itakuwa mwisho wa mateso yake na kulala usiku kucha na mpenzi wake wakipeana dudu. Usiku huu Tausi alichelewa sana kupata usingizi, akitawaliwa na mawazo ya jinsi atakavyoanza maisha mapya na familia yake, akipata taswira hewa ya jinsi atakavyombeba mwanae mchanga huku akimvalisha vizuri. Anaonekana kwao na maisha mazuri sana, aliwaza Tausi ambaye hakuwa na dalili ya kupata usingizi usiku huo. Wakati anaendelea kuwaza, mara akaanza kusikia sauti kama ya miguno ya mwanamke anayefanya mapenzi. Akatulia kidogo kusikiliza hiyo miguno inatokea wapi. Baada ya kusikiliza vizuri, akagundua inatokea mle mle ndani. Na wakati huo akasikia sauti ya mwanaume akiunguruma kwa kunogewa na mchezo huo. Hakika mwili ukamsisimka kwa mshtuko, maana mle ndani hakukuwa na mwanaume yote zaidi ya Joseph, na wanawake waliopo ni shangazi ambaye ni mama yake Joseph na Patricia ambaye ni dada yake Joseph. Hivyo kama kuna watu wanaingizia na dudu, basi lazima ni ndugu, kama sio shangazi na mwanaye basi ni Joseph na dada yake. Miguno ikaendelea kusikika na kuzidi kumpa hamu ya kushuhudia. Tausi akainuka toka kwenye godoro lake na kutoka kwenye chumba chake akaelekea sebuleni, na kila alipokuwa anasogea ndivyo sauti ya miguno ya mapenzi ilivyoongezeka, na sasa ilisikika ya wote wawili, yani ya kiume na ya kike. Tausi akaendelea kusogea kwa hatua za kunyata mpaka sebuleni ambako alitizama mlango wa chumba cha shangazi yake, akaona umefungwa, ila alipotizama mlango wa chumba cha Patricia ulikuwa wazi na taa ilikuwa inawaka, na ni wazi kabisa zile sauti za miguno zilikuwa zinatokea kwenye chumba kile. Hapo akanyata kwa tahadhari na kusogelea mlango wa chumba cha binamu yake. Hapo sauti nazo zilikuwa juu, alikuwa anazisikia kwa ukaribu kabisa. Ile kuchungulia ndani alichokiona, mwili ulimchemka kwa uoga wa kile kilichokuwa kinafanyika. Sio kwa ajili ya kuona watu wanafanya mapenzi, ila ni kitendo cha kuona mtu na kaka yake wanafanya mapenzi. Maana alimwona Patricia akiwa amelala chali ya kifo cha mende, huku kaka yake Jose Chogo akiwa juu yake anamuingizia dudu kisawasawa, na mate anamtoka mdomoni na kumdondokea Patricia usoni. Ina maana Dapati anakubali kufanya vile, haoni aibu au kwa kuwa amelewa pombe? Alijiuliza Tausi huku akiendelea kutizama sebene. Lakini yote kwa yote, Tausi aligundua kitu, ni kwamba licha ya kutoa miguu na mapenzi, lakini Patricia hakuwa anaonyesha ushirikiano wa kukata kiuno, na hata mate yaliyovuja mdomoni kwa Chogo na kumdondokea usoni hakuonekana kuyajali. Zaidi alikuwa amefumba macho na kutoa miguu na mapenzi. Kumbe Dapati hajitambui, aliwaza Tausi huku akiendelea kumwona Chogo akiongeza kasi ya kumuingizia dudu dada yake, ambapo sasa alikuwa anaongeza kasi ya kupiga nje ndani, na kile kilichoonekana ni kuzidiwa na utamu. Hata domo lake lilizidi kuwa wazi na kudondosha mate mengi sana yaliyomlowesha Patricia usoni, ambayo hakuonekana kuhangaika nayo. Tausi akiwa hajui afanyaje kuiepusha laana ile, mara akamwona Chogo anashusha mzigo na kujimwaga kifuani kwa dada yake au mdogo wake. Maskini ameshamwaga, aliwaza Tausi huku anamtizama Chogo. Alikuwa na hema juu juu. Nisije nikakutwa hapa halafu na mimi nikafanywa, alijisemea Tausi huku anarudi chumbani kwake na kujilaza kwenye godoro lake, huku picha tukio la Patricia akiingiliwa na Chogo ikijirudia rudia kichwani mwake.
Siku ya pili asubuhi, Tausi aliamka mapema kama kawaida yake na kuanza kufanya usafi. Mwingine aliyefuatia kuamka mapema ni Jose ambaye alitoka nje mara moja na kurudi ndani, huku shangazi yake Tausi na Patricia wakiwa bado wamelala kutokana na usingizi wa pombe za jana. Ule uingiaji wa Chogo ulimtia mashaka Tausi ambaye aliamua kumfuata Chogo ndani. Akamwona anaelekea moja kwa moja chumbani kwa Patricia ambako mlango haukuwa umefungwa. Tausi akawahi na kwenda kuchungulia kinachompeleka tena Chogo kule ndani. Ile kuchungulia akamwona Chogo anateremsha kaptula yake mpaka magotini, huku Patricia aliyepitiwa na usingizi akiwa amelala chali kwenye kitanda chake, kigauni chake kifupi kikiwa kimepandishwa mpaka tumboni, huku kitumbua chake kikionekana waziwazi. Ina maana chupi ilishaondolewa toka jana usiku. Sasa Joseph alionekana akiwa ameshashusha nguo yake, huku dudu lake lisilotahiriwa likiwa limesimama kweli kweli. Tausi akamwona Chogo anapanda kwenye kitanda usawa mdogo wake Patricia na kumtanua miguu, lakini Patricia akajitanua zaidi akionekana kama vile fahamu zilishamrudia. Kisha Jose akajiweka vizuri na kuingiza dudu kwenye kitumbo cha dada yake. Hapo ndipo Patricia akashtuka. "O Jose, toka, unafanya nini?" Alisema Patricia huku akijaribu kumuondoa Jose juu yake, lakini Jose Chogo alikuwa amembana kwa nguvu na kumkandamiza dada yake huku anapiga nje ndani na kukisugua kitumbua cha dada yake. "Jose, toka bwana, unanibaka," alipiga kelele Patricia, lakini Joseph hakuelewa somo zaidi, aliendelea kusugua kitumbua huku domo likiwa wazi na kumdondoshia mate mdogo wake. Kuona vile Tausi akaingia mle chumbani haraka, akamtandika Jose kofi la mgongoni. Jose akashtuka na kuchomoka toka kwenye kitumbua cha dada yake, huku dudu ikiwa imeloa vya kwenye kitumbua cha dada yake. Jose akiwa ameikamata bukta yake huku dudu yake ikiwa wazi, akatoka mbio mle chumbani na kukimbilia chumbani kwa mama yake ambaye alishtuka kwa kelele za mlango uliofunguliwa kwa pupa. "Mama, Hausi hapiga," alisema Jose huku analia. "Hivyo Tausi, unanitakia nini wewe mbwa?" Alichomoka shangazi na gauni lake la kulalia na kutoka chumbani akifuatiwa na Chogo, huku akihisi kuwa Chogo alitaka kula kitumbo cha Tausi, ndio maana Tausi amempiga. Wakakutana na Tausi sebuleni. "We mpumbavu, kwa nini unampiga mwanangu?" Alisema shangazi huku amemkamata Tausi na kumshushia kofi moja zito la usoni. Ile Tausi anataka kueleza kilichotokea, akashtuka na kofi jingine. "Pumbavu, na leo lazima umpatie anachotaka," alisema shangazi huku akianza kumvua gauni Tausi. Ile anamtizama Chogo akamwona ndo anamalizikia kuingia chumbani kwa dada yake. Kumbe Chogo baada ya kuona mtu aliyemkatiza kula kitumbua anashambuliwa, akaona bora aende akamalizie kile alichokianzisha. "Unaona, mpaka anakwenda sasa kwa dada yake," alisema shangazi na kumuongeza ngumi ya mgongoni. Kisha akamwacha Tausi na kukimbilia chumbani ambako alishaelewa. Kumbe baada ya kusaidiwa na Tausi na Chogo kukimbilia kwa mama yake, kisha Tausi naye kutoka. Patricia huku analia alianza kujikagua sehemu zake za siri. Akagundua kuwa kitumbua kilishatumika sana na baadhi ya mbegu za kiume zilikuwa zimegandia kwenye mashavu ya kitumbua na nyingine kutengeneza madoa kwenye shuka lililotandikwa. Patricia akaanza kulia kilio cha chini chini. Wakati huo akasikia Tausi anapokea kipigo sebuleni akiwa hajui jinsi ya kumweleza mama yake swala hili. Mara akamwona Chogo anaingia tena chumbani na kuanza kushusha kaptula lake na kuliacha wazi dudu lililokuwa limesimama kweli kweli ambalo lilishaanza kukauka vile viunyevunyevu vya kitumbo chake. Hapo Patricia hakusubiri hatua ya pili, akanyosha mkono haraka na kuzidaka kengele, au unaweza kuziita korodani au heshima za Chogo kwa nguvu sana na kuzivuta. Hapo ukasikika ukelele kama wa ng'ombe toka kwa Chogo. "Mshenzi wewe, leo utajuta kunifanyia ushenzi wako," alisema Patricia huku anazivuta heshima za kaka yake ambaye aliendelea kupiga kelele. Hata neno mama Alishindwa kutamka kwa maumivu ambayo Chogo aliyasikia. We Pati, utamuua kaka yako. Kuna nini kwani? Shangazi yake Tausi aliuliza huku akisogea na kujaribu kuachanisha mkono wa binti yake kwenye heshima za kaka yake. Patricia hakuongea kitu, akabakia amezing'ang'ania heshima za Jose. Sasa alikuwa ametoa macho kama amekabwa koo, hata sauti iliacha kutoka. We Pati, hebu mwache kaka yako, utamuua, alipiga kelele shangazi. Ndipo Patricia alipomwachia Chogo ambaye aliinama huku akiwa amejishika sehemu hizo nyeti kwa maumivu makali. Jose mwanangu, ulitaka kumfanyia nini dada yako? Huoni kuwa ni vibaya? Alisema shangazi pasipo kujua kwa Patricia alikuwa anachukua kiatu chake cha mchuchumio, kipindi hicho kinaitwa skuna. Ile shangazi anageuka amhoji Patricia kilichotokea, akashtuka kuona Patricia anashusha kisigino cha kiatu hicho cha mchongoko kichwani kwenye paji la uso la Jose. Hapo ukasikika ule mlio kama wa ng'ombe, mama, toka kwa Chogo, huku damu zikichuruzika kama bomba la maji lililopasuka. Pati, utamuua kaka yako, kwani amekufanya nini jamani? Alipiga kelele shangazi huku anamnyang'anya kiatu Patricia. Baada ya hapo shangazi akaanza kumfunga Chogo ile sehemu iliyokuwa inavuja damu kwa kutumia kitambaa alichokichana kwenye kanga ya Tausi, kisha akamkimbiza kwenye hospitali ya jirani inayomilikiwa na masista wa Kikatoliki. Kama unakumbuka, ni ile ambayo Sister Elizabeth Leonard alikuwa anafanyia kazi, ambako alipatiwa matibabu akishonwa nyuzi 6 na kurudi nyumbani, huku muda wote shangazi alikuwa anaumiza kichwa akitaka kujua sababu ya Patricia kumpiga kaka yake kiasi kile. Kama kumfanya si hajamfanya, maana alikuwa macho. Sasa kwa nini ampige namna hii? Alikuwa anajiuliza shangazi yake Tausi huku akielekea nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta Tausi anaendelea na shughuli zake za kila siku, na sasa alikuwa anapika chakula cha mchana. Akapitiliza ndani moja kwa moja akimwacha Chogo anaogopa kuingia ndani. Shangazi akiwa ana hamu ya kujua kilichotokea akaenda moja kwa moja mpaka sebuleni. Hakumuona Patricia. Akaelekea chumbani kwa Patricia, akamkuta akiwa amelala kifudifudi, amepitiwa na usingizi. Ile anamwamsha tu kosa. Patricia akaamka na kuanza kulia kiasi cha kushindwa kumhoji. Shangazi akatoka na kuelekea jikoni. We Tausi, hivi Jose kamfanyia nini dada yake? Mimi niliona tu anamfanya ndo nikaenda kumtoa, alijibu Tausi kwa sauti ya uoga na kumfanya shangazi yake ashtuke. Kumfanya? Alikuwa anamfanya nini? Shangazi aliuliza kwa mshtuko wa hali ya juu. Alikuwa amemlalia kwa juu anamfanya, alisema Tausi kwa sauti ile ile ya uoga, na ilizidi kumshtua shangazi yake. We, umemwona asubuhi hii? Shangazi aliuliza kwa sauti ile ile ya mshangao wa mshtuko. Ndiyo, tena hata usiku alifanya tena, wakati Patricia alikuwa amelala. Hilo lilimshtua zaidi shangazi. Unasema alifanya na jana usiku? Ilikuwa ni sauti ya mshangao wa mwaka. Hapo Tausi akaitikia kwa kichwa kukubali kuwa Chogo alimuingizia dudu dada yake jana usiku. Maonene, aibu hii jamani, nitaiweka wapi mimi? Alisema shangazi kama vile anaimba huku mikono ameweka kichwani kama ameibeba. Ina maana ulimuona kweli akimfanya dada yake? Shangazi aliuliza tena kama vile hakuwa anaamini anachoambiwa. Ndiyo shangazi, tena usiku nitaka kwenda kumtoa nikamwona ndo anamalizia. Kauli hiyo ilimchosha shangazi ambaye alijikuta miguu inaisha nguvu, akakaa chini kabisa. Jamani Jose, aibu gani hiyo umeniletea? Alisema shangazi akiwa amekaa pale chini kabla hajajizoazoa na kuelekea chumbani kwake ambako alikaa kwa masaa mengi. Hata muda wa chakula ulipowadia hakuna aliyekuwa na hamu ya kula kasoro Chogo peke yake. Usiku wa saa 2 ndipo shangazi alipoita Tausi na Patricia ambaye alionekana kulia kila alipokumbuka kitendo cha kumkuta kaka yake anamuingizia dudu. Sikieni wanangu, hili limeshatokea, tufanye kama bahati mbaya, lakini iwe siri yetu wenyewe humu ndani, alisema shangazi kwa sauti ya upole na utulivu. Shangazi, mimi siwezi kumwambia mtu, alisema Tausi akimhakikishia shangazi yake kwa kupitisha kidole shingoni na kukifanya kama anakung'uta. Wenyewe walikuwa wanaita kuapia. Na kama nikisikia watu wamejua huko nje, Tausi, nitakuchinja mchana kweupe. Kwanza wewe ndio umesababisha, umemnyima mwenzio mpaka amekwenda kumuingilia dada yake, alisema shangazi akimalizia kwa kushikilia sikio la Tausi na kulivuta kwa nguvu, kisha akamnasa kibao cha shavuni. Makubaliano yalimalizika na maisha yakaendelea, wakiwa wamesahau kuwa hawakumshirikisha Chogo ambaye kitendo kile alikiona kama ni ushujaa kwake, maana kila mwanamke au watoto wadogo ambao umri wao ni kuanzia miaka 6 mpaka 12 ambao mara nyingi ndo walikuwa wanamtania na kucheza naye, alikuwa anawaeleza alichomfanyia dada yake, japo mwanzo watu hawakuwa wanamuelewa, lakini baadaye wakaanza kumuelewa kuwa amemuingizia dudu dada yake. Habari zikaanza kutapakaa mtaa mzima. Sasa Patricia akaanza kuishi kwa kujificha. Akitoka shuleni anajifungia ndani, akitoka nyumbani anakwenda shuleni. Hata rudi yake ya shuleni ilikuwa ni usiku, lakini habari zilisambaa mpaka shuleni. Unamwona yule dem amegongwa na kaka yake, tena taira. Ukweli Patricia sasa ndo aliona ugumu wa jambo ambalo walikuwa wanataka lifanyike kwa Tausi. Wakati ya Patricia anaendelea, huku nako ya Tausi akaibuka. Maana siku zilivyozidi kwenda ndivyo dalili zote za ujauzito zilionekana kwa Tausi, ambaye alikuwa anaendelea na biashara ya bagia kila jioni, huku dalili za ujauzito zikizidi kumwandama. Kwanza Tausi alizidi kung'aa na kunenepa mwili, huku kutematema mate na kutapika vikichachamaa. Tausi alihisi kuwa muda wote atashtukiwa na shangazi yake na kupewa kipigo cha mwaka. Na mbaya zaidi, mwenye kijana hakuonekana kabisa, wala dalili za ujio wake hazikuwepo. Tausi akaanza kuhisi mwanzo wa kulea mtoto peke yake, tena akiwa anakabiliwa na kipigo cha mbwa koko hivi karibuni. Siku zilisonga, ilishatimia mwezi mmoja na nusu toka mwenye kijana aondoke, ikiwa ni mwezi mmoja na nusu toka Tausi aambiwe ana mimba na yule dada wa jirani, na ni moja na nusu toka Chogo amuingizie mashine dada yake Patricia. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 6, siku ya Ijumaa asubuhi, siku ambayo akina Patricia walikuwa wanakwenda kufunga shule, siku ambayo Tausi aliamka mapema na kufanya kazi zake haraka haraka, huku akipanga kwenda kutizama vitu alivyopewa na mwenye kijana kwenye ule mfuko wa kaki. Saa 4 Tausi alishamaliza kufanya kazi zake, akachukua kifuu cha nazi na kuweka majivu, kisha akaingia chumbani kwake. Akatoa ile bahasha yake kwenye godoro na kumiminia juu ya godoro vitu vilivyokuwemo ndani yake. Tausi akajikuta akikodoa macho kwa mshangao, maana ukiachilia vile vidani na urembo wa mikononi, vyote vikiwa ni vya dhahabu tupo. Pia kulikuwa na fedha nyingi sana zilizopangwa na kufungwa vizuri kama vile zinatoka benki. Muda huo yalikuwa ni manoti ya 200 200, labda kwa sasa noti moja ya 200 ungeifananisha na shilingi 20,000 kwa thamani yake, maana ingetosha kununua mchele, mafuta, nyama, mkaa na vitu vingine vingi, pengine hata chenji ingebakia. Kumbuka mtaji wa bagia ulikuwa shilingi 50, huku bagia moja ikiuzwa shilingi 1. Ada ya shule ya mtoto ilikuwa shilingi 200. Tausi hakuamini macho yake. Akiwa mwenye wasiwasi, akakusanya yale maburungutu mawili ya fedha na kuyaweka kwenye ile bahasha pamoja na vile vidani vya dhahabu na kurundika kwenye godoro. Alafu akatulia anahema. Ni kama machale alikuwa amemcheza. Maana ile hajakaa sawa, shangazi naye huyu hapa. We Tausi, hicho nini? Aliuliza shangazi kwa mshangao akiwa amesimama mlangoni huku anamuonyesha kile kifuu cha nazi. Hapo Tausi akajua kosa alilolifanya. Hakuwa ameficha kile kifuu chenye majivu ambacho hutumia kutemea mate. Hapo akatizama chini akikosa jibu. Shangazi akaingia mle chumbani na kukichukua kile kifuu, alafu akitizama vizuri. Kisha akamtizama Tausi aliyekuwa bado ameinamisha kichwa chini. Tausi, umeanza lini kutema mate hivi? Shangazi aliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa mshangao, huku vitu kama hasira vikijijaza kichwani kwa shangazi. Tausi akatulia kimya na kuuliza, we mshenzi, sitaki unikalie kimya, alisema shangazi, huku kile kifuu kikitupwa kichwani kwa Tausi kwa nguvu, huku kikifuatia kipigo cha mbwa mwizi.
Nilikuwa nakuona tu mshenzi wewe. Nilikuwa natafuta ushahidi. Leo utaniambia mimba kakupa nani? Alisema shangazi ambaye alikuwa anashusha kipigo kwa Tausi. Ungesema kamfumania na mume wake. Tausi alilia kimya kimya, ikiwa ni moja ya sheria aliyopewa kuwa akiwa anapigwa hatakiwi kulia kwa sauti, asije akakusanya majirani. Japo walishajuaga kuwa binti huyu maisha yake yalikuwa mateso na vipigo vya mara kwa mara. Shangazi alipoona ameshampiga vya kutosha, akamshika mkono na kumburuza kumpeleka sebuleni. Haya, niambie, hii mimba ni ya nani? Shangazi aliuliza kwa sauti iliyojaa hasira na ghadhabu. Tausi akakaa kimya, akashindwa ajibu nini. Akapiga kofi zito lililomyumbisha, kisha akakaa sawa. Nauliza tena, hiyo mimba ni ya nani? Shangazi aliuliza kwa sauti kama ya mwanzo. Safari hii Tausi hakusubiri kofi jingine, akajibu mara moja, ya kijana. Hapo akasikia kofi jingine likitoa usoni mwake. Niambie, ni kijana gani? Usinisumbue mshenzi, alisema shangazi kwa hasira. Ni kijana tu shangazi, alisema Tausi kwa sauti ambayo iliambatana na kilio cha maumivu. Unapajua anapokaa huyo kijana? Hapana, sipajui. Yeye alikuwa mwanachuo, alisema Tausi na kumfanya shangazi ashangae. We mtoto, unaota au? Yaani mwanachuo atembee na wewe mchafu mchafu? Shangazi alizungumza kwa sauti ya dharau, akiona kama anasimuliwa hadithi fulani ya kuchekesha. Ndiyo, ni mwanachuo. Amesema atakuja kunioa. Hapo shangazi alicheka kabisa. Sijui kilikuwa ni kicheko cha uchungu au cha dhihaka, maana alipomaliza kucheka alimkamata tena Tausi na kuanza kumtwanga kama anaanza upya. Hata alipomwacha Tausi alikuwa ana alama nyingi za makofi, na alimwacha baada ya shangazi kuona mikono yake inauma. Nitokee hapa, ila baadaye utanieleza hiyo mimba umeitoa wapi. Unadhani nitamwambia nini kakaangu? Alisema shangazi, na hapo Tausi akakimbilia chumbani kwake na kuanza kuugulia maumivu, huku shangazi yake anaingia chumbani kwake ambako hakukaa sana, akatoka akiwa amevaa kimtoko, akafika na kusimama kwenye mlango wa chumba cha Tausi ambaye alijua baadaye imeshafika na kipigo kinataka kuendelea. Natoka nikute umeshapika na jibu langu nilikute, la sivyo nikute umeshaondoka, alisema shangazi wa Tausi, kisha akaondoka zake akimwacha Tausi ameinamisha kichwa chini. Tausi akatulia kwa muda kidogo mle ndani akiwaza la kufanya, maana kama jibu lake shangazi hakulielewa kabisa. Na ukweli yeye binafsi mwanaume aliyempa ujauzito alimfahamu kwa jina la kijana. Baada ya kuwaza sana akapanga kusubiri kipigo, huku akidhania kuwa akishapigwa mwisho atarudishwa kwa wazazi wake. Japo baba yake huwa hataki ujinga, lakini alidhania kuwa mama yake angemtetea. Tausi alitoka nje ya nyumba akiwa na jiko mkononi, ameshaweka mkaa, akalitenga sehemu ambayo ina upepo wa kutosha, kisha akachukua kibati fulani na kuelekea kwenye nyumba ya jirani kuomba moto. Nyumba aliyoenda ni nyumba yule dada ambaye alimgundua kwa mara ya kwanza kuwa na ujauzito. Alimkuta yupo jikoni anaendelea na mapishi. Siku hiyo mume wake alikuwepo, ina maana hakuwa amekwenda safari. Tausi, mbona kama una alama za kupigwa? Dada yule aliuliza, na Tausi akamsimulia kila kitu kama ilivyomtokea. Pole sana Tausi, kwani wewe huwezi kwenda kwenu? Aliuliza yule dada ambaye alijua Tausi lazima angegeuzwa kwa ngoma kwa siku kadhaa. Baba ndo ataniua kabisa, alafu alisema atakuja kunichukua, alisema Tausi. Lakini dada huyu wa jirani aliamini maisha ya Tausi yanakwenda kuwa magumu zaidi. Ni kama Tausi hakujua achukue uamuzi gani, maana nyumbani kwao kijijini ni moto na huko mjini kwa shangazi nako ni moto. Tausi alirudi nyumbani kwa shangazi na kukoleza moto, kisha akaandaa mapishi ya chakula kisha bagia. Wakati akiwa katika mapishi yake, mara akamwona Patricia anarudi toka shule amenyong'onyea kupita kiasi. Hakuongea neno lolote, akapitiliza chumbani kwake ambako hakutoka tena. Hata alipoamshwa kwa ajili ya chakula, Patricia alisema hakuwa na hamu ya chakula. Siku ile jioni biashara haikwenda vizuri, maana hata wanachuo nao walikuwa wanafunga chuo. Ndipo Tausi akamkumbuka kijana ambaye kama bagia zikibakia huwa anazinunua kama zilivyo. Sasa leo Tausi alirudi na beseni lake la bagia likiwa na bagia kibao.
Alitembea taratibu kurudi nyumbani kwao akitamani asifike, lakini haikuwezekana. Alijikuta anafika majira ya saa 1 za usiku, lakini bahati yake ni kwamba shangazi hakuwa amerudi toka alipoondoka mida ile ya mchana. Tausi alimkuta Patricia akiwa amejifungia chumbani kwake. Pale sebuleni alikuwepo Chogo peke yake. Haraka Tausi akachukua shilingi 100 kwenye fedha zake ambazo huzificha kwenye maua, yaani ukiachilia zile ambazo zipo kwenye bahasha. Kisha akaanza mapishi yake na akipanga kumpatia shangazi ile 100 pindi itakapohitajika hela ya mauzo ya siku ile, maana kama itagundulika hajauza basi angepigwa kama mbwa. Zile bagia nyingine alizificha kwenye mfuko ambao aliweka chumbani kwake kwa lengo kuwa kesho akaziuze tena. Saa 3 usiku Tausi akiwa kamaliza kupika na sasa alikuwa anawasubiri wenye familia wale ndio na yeye ale, kisha amalize kazi zake akaoge alale. Na hiyo inategemea shangazi yake atakujaje, maana ameshasema anataka akute jibu la swali lake. Na kwa upande wa Tausi tayari alishalijibu kuwa mwenye mimba ni kijana. Saa 3:30 ndio mida ambayo shangazi aliingia nyumbani akiwa amelewa, huku mkononi mwake amebeba bakora 5, yani fito imara za mianzi. Akipishana naye kwenye korido, Tausi akiwa anaingia jikoni na shangazi akiwa na bakora zake mkononi anaingia sebuleni. Mpaka zitakapokuishia mwilini utakuwa umeshanitajia alokupa mimba, alisema shangazi huku anaingia sebuleni ambako alizibwaga zile fimbo chini, kisha akajikalisha kwenye kochi. Acha kila kitu unachokifanya uje hapa haraka, alisema shangazi kwa sauti ya ukali. Hapo Tausi akajua kinachofuata ni zaidi ya balaa, maana kazoea kupigwa kwa mikono. Sasa leo bakora zipo tena 5, na kwamba mpaka jibu lipatikane. Wakati jibu alilonalo shangazi yake halitaki, akaona hapa akizubaa leo anapoteza maisha, hivyo lazima afanye kitu. Akaingia jikoni na kuweka ile shilingi 100 juu ya meza, kisha akaingia kwenye chumba chake. Shangazi ambaye amezoea kuona amri zake zinatekelezwa mara moja pindi anapozitoa, lakini akashangaa dakika 5 nzima amri yake haikuwa imetekelezwa. Tausi, unaniongezea hasira ya mtoto, hebu njoo haraka, alisema shangazi, lakini hakusikia sauti wala ishara ya vishindo vya mtu yeyote kuja sebuleni. Leo utajifungua kabla ya muda, alisema shangazi huku anainuka kwenye kochi na kutoa fimbo moja, kisha akaelekea jikoni ambako alimwona Tausi anaingia kwa mara ya mwisho. Hakumuona zaidi ya kuiona shilingi 100. We Tausi, upo wapi? Aliita shangazi, lakini nako hakuona dalili ya uwepo wa Tausi. Akajua tayari ameshatoka nje na kukimbilia nje ambako hakuona dalili ya uwepo wa Tausi. We Tausi, aliita shangazi yake Tausi huku anazunguka nyumba. Tausi, usinifanye mtoto mwenzio, nikikukamata utajuta kuzaliwa, alipayuka shangazi ambaye alishakata tamaa ya kumpata Tausi. Utarudi tu, unadhani utakwenda wapi? Alisema shangazi akiamini kuwa lazima Tausi atarudi ndani. Shangazi alipoingia ndani akakumbuka kuwa hajamwona mwanae Patricia ambaye leo alikwenda kufunga shule. Hapo mama Patricia akaelekea moja kwa moja chumbani kwa mwanae ambako alikuta amelala usingizi mzito. We Pati, unaumwa? Shangazi aliuliza kwa sauti yake ya kilevi huku anamtikisa mwanae ambaye aliamka na kumtizama mama yake kwa sekunde kadhaa huku akianza kutokwa na machozi. We Pati, una nini mwanangu? Shangazi aliuliza kwa mshangao wa kipombe pombe. Nimefukuzwa shule, alisema Patricia na kuanza kulia kwa kwekwe. Umefukuzwa shule? Kwa nini? Shangazi aliuliza kama vile anahisi mwanae anamtania. Nina mimba, alisema Patricia huku anazidisha kilio. Nini? Una mimba? Shangazi aliuliza kwa mshtuko mkubwa huku anamshika mkono mwanae. Umenivua nguo mwanangu. Hebu niambie haraka, huo ujauzito ni wa nani? Alisema shangazi huku anamunua Patricia toka kitandani na kumleta sebuleni, tayari kumtandika na zile bakora zilizoandaliwa kwa ajili ya Tausi. Ni ya Jose, alisema Patricia huku anaongeza sauti ya kilio. Hapo shangazi akasimama na kuganda kama vile sanamu.
Maana anakumbuka ni kweli Chogo alilala na dada yake mwezi mmoja na nusu uliopita. Hakika shangazi aliona pombe inayeuka toka kichwani. Jamani jamani, Jose, balaa gani umetuletea jamani? Alipiga kelele shangazi kama vile amepata habari ya msiba. Maana aliangua kilio cha ghafla na kukimbilia chumbani kwake ili sauti isisikike nje ya nyumba na kuwakusanya watu.
Mpaka siku ya pili asubuhi Tausi hakuwa ameonekana, huku shangazi na Patricia wakiwa bado wenye majonzi. Wanatizama nani wa kufanya kazi za pale ndani. Shangazi na Patricia wakapanga kuwa swala la mwenye mimba liwe siri yao wawili. Mpaka siku inaisha na giza kuingia, bado Tausi hakuwa ameonekana na wala hakukuonekana dalili ya kurudi kwa Tausi. Na hata siku ya pili ikawa hivyo hivyo, na hatimaye wiki ikakatika bila Tausi kuonekana. Ndipo shangazi akahisi kuwa Tausi amekimbilia kwa mwanaume aliyempa ujauzito. Siku zilienda, dalili za wazi za ujauzito wa Patricia zikionekana. Yeye alikuja na staili yake. Kwanza alimchukia zaidi kaka yake Chogo, na pili alikuwa mtu wa kulala sana. Tatu, uchaguzi wa chakula. Kuhusu Tausi hakuweza kumwona tena wala kujua sehemu alipo. Shangazi alikwenda kijijini Liwena kumwangalia Tausi kama alikwenda kwa wazazi wake, yani kaka wa shangazi. Lakini hata kule kijijini Tausi hakuwepo. Shangazi akawaeleza kilichotokea kuhusu Tausi, huku akiongezea uongo wa kuwa Tausi alipoondoka aliiba vitu vya ndani, ikiwa ni pamoja na nguo na fedha za mtaji wa bagia. Ukweli habari ile iliwashtusha sana wazazi wa Tausi ambao walihofia maisha ya binti yao huko aliko. Bora angerudi nyumbani asubiri kujifungua, alisema mama yake Tausi kwa sauti ya masikitiko. Yaani hata sielewi kwa nini amechukua uamuzi wa kutoroka, wakati mimi nilimwambia kuwa atulie nyumbani asubiri kujifungua, tutamsaidia kulea mtoto, alisema shangazi kwa sauti ya masikitiko ya kuigiza. Hatimaye mwezi ulikatika, maisha yakianza kuwa magumu nyumbani kwa shangazi, maana hata biashara ya bagia waliokuwa wanaitegemea ambayo sasa walikuwa wanauzia pale pale nyumbani haikuwa inafanya vizuri kama kipindi cha Tausi, kiasi cha kwamba walifikia hatua ya kutangaza kuuza nyumba walioachiwa na marehemu baba yao wakina Patricia ili wao warudi kijijini Liwena. Lakini siku moja ikiwa imepita mwezi mmoja na wiki mbili toka Tausi aondoke na Patricia afukuzwe shule, pale nyumbani shangazi akapokea ugeni. Ulikuwa ugeni wa kushangaza kidogo ambao mwanzo walihisi ni wanunuzi wa nyumba yao, maana yaliingia magari sita madogo ambayo kwa kipindi hicho yalikuwa ni magari ya kifahari kweli kweli, ikiwepo Suzuki Maruti, Nissan Patrol na Mercedes Benz 501 ambayo yalisimama nje ya nyumba yao, huku akishuka watu waliovalia kinadhifu wakiwa wa kike na wa kiume. Mle ndani wakaingia vijana wanne tu na kusalimia kwa heshima. Salamu mama wa binti mkarimu. Salamu iliambatana na kujinamisha kwa vichwa vyao ili mfanye shangazi ambaye alikuwa pale sebuleni peke yake atambue kuwa watu wale ni kutoka kwenye nchi ndogo ya kifalme ya Mbogolende. Salamu, sijui niwasaidie nini? Shangazi aliuliza kwa sauti ya tabasamu, akijua kuwa Neema imetembelea nyumbani kwake. Wakati huo Patricia alikuwa chumbani amelala kama kawaida yake, lakini alikuwa anawasikia wageni wakisalimia huko sebuleni, huku Jose Chogo akiwa nje anashangaa magari pamoja na wale watoto wadogo alikuwa anapenda kucheza nao. Hapo kijana mmoja ambaye alionekana kuwa mwenye mavazi mazuri zaidi yaliyonakshiwa kwa vitu vya thamani akamtizama mwenzie mmoja kati ya wale aliokuwa nao mle ndani na kumpa ishara ya kueleza, mama mwema, sisi ni vijana na katika msafara wa mwana wa mfalme toka Mbogolende tumemleta mwenye kijana kuja kujitambulisha kuwa yeye ndiye aliyempatia ujauzito mwanao, alisema yule mwingine. Na hapo mama Patricia aliruka kwa furaha. Oh jamani, kumbe ni wewe ndiye uliyempa mimba mwanangu? Aliuliza shangazi yake Tausi kwa sauti ya mshangao yenye mshtuko wa furaha. Hapo wale vijana wakatizamana na kupeana ishara ya kukubali kwa vichwa, huku wanatabasamu kwa kuona mwenyeji wao ana dalili zote za kukubali kile walichokifuata. Lakini kabla hawajasema kitu, shangazi akakimbilia chumbani kwa Patricia, akiwaacha wageni sebuleni wanashangaa. Pati, Pati, kumbe una mchumba mtoto wa mfalme na hukuniambia? Hebu njoo haraka umsalimie, Alisema shangazi huku anamvuta mwanaye ainuke kutoka kitandani, huku mwanaye Patricia akiwa anashangaa asimuelewa mama yake anamaanisha nini. Wageni pale sebuleni walitulia kwa dakika kadhaa, ndipo walipomwona mwenyeji wao anatoka chumbani akiongozana na binti mmoja aliyejitanda vitenge, akionekana wazi anatoka kulala. Ewe mama mwema, sisi sio wakaaji, tumekuja kujitambulisha na kukueleza kuwa Jumapili ya wiki ijayo tutakuja kumchukua malkia mtarajiwa, alisema yule kijana mwingine. Lakini si unaweza kusalimiana na mwenzio kidogo, pengine hamjaonana na muda mrefu, alisema shangazi huku akimsogeza mbele Patricia. Lakini sijamuona toka nimefika mahali hapa, sijui yupo wapi na anaendeleaje, aliuliza mwenye kijana mwenyewe. Hapo shangazi ndipo alipotoka kwenye wenge na kugundua kuwa huyu ndiye kijana aliyemsema Tausi. Ina maana mnamzungumzia Tausi, yule binti mchafu mchafu? Shangazi aliuliza kwa sauti iliyojaa mshangao. Nadhani una binti mmoja mzuri huwa anauza bagia maeneo ya chuo cha ualimu na uongozi, alisema yule mwingine. Hapo shangazi akatazama chini huku akihisi kichwa chake kinataka kupasuka kwa hasira. Sitaki hata kumsikia huyo mshenzi. Ni kweli ana mimba na alitaka kuitoa. Nilipomwambia asiitoe akakimbia na mpaka sasa hivi sijui yupo wapi, alisema shangazi kwa hasira, huku Patricia akiwa bado ameduaa akishangaa kumwona mwanaume aliyekuwa anatembea na Tausi na kuona kuwa ni vitu viwili tofauti. Kusikia hivyo mwenye kijana akashtuka kidogo na kumtizama mwenzie, kisha wakaaga na kutaka kuondoka. Lakini baba, huyu ni binti mzuri, mrembo na msomi, unaweza kumuoa yeye badala ya mdogo wake ambaye hata muonekano wake hastahili hata kukusogelea, alisema shangazi kwa sauti ya kubembeleza. Tausi ni mwanamke ambaye nimempenda toka moyoni na nimemchagua mwenyewe. Ndiye mwanamke aliyenipa usichana wake pasipo kujua mimi ni nani. Kama si kumuoa yeye, sitooa tena mpaka siku nitakakutana naye na kuniambia kuwa hawezi kuolewa na mimi, alisema mtoto wa mfalme wa Mbogolendi kwa sauti iliyojaa majonzi. Kisha akageuka na kutoka mle ndani akifuatiwa na watu wake, wakaondoka zao na kuingia kwenye magari na kuondoka eneo hilo, huku akina shangazi na Patricia wakichungulia dirishani. Ni kama shangazi na Patricia walishikwa na butwaa kwa kumwona mwanaume aliompatia ujauzito Tausi, mwanaume ambaye kimuonekano hakutakiwa kuingia kwenye nyumba ya hadhi ya chini kama ile ya kwao. Siku zilienda, miezi ikasonga, hakuonekana Tausi wala dalili zake, huku mimba ya Patricia ikizidi kukua na tetesi za chini chini zikaanza kuibuka kuwa ile mimba ilikuwa ni kaka yake Joseph Chogo. Patricia sasa akawa anajifungia ndani kwa aibu. Shangazi yake Tausi alifadhaishwa na kitendo kile, roho ikamuuma sana. Hata siku alipopata mteja alinunua nyumba yao kwa 250,000 alishukuru sana, ndipo alipoiuza nyumba na kuhamia kijijini kwao Liwena, ambako walipokelewa na wazazi wa Tausi, wakapewa nyumba moja ndogo ya udongo na kuanza maisha yao. Kilomita 300 kusini mashariki mwa mji wa Songea, katikati ya nchi ya Tanzania na Msumbiji, ndani ya nchi ndogo ya kifalme inayofahamika kama Mbogolendi, nchi ndogo ya kifalme ya Mbogo iliyozungukwa na misitu, mito, milima na mabonde yenye uoto wa asili uliotengeneza ukijani wa misitu yenye kila aina ya wanyama na bluu ya mito yenye samaki na viumbe vingine wa kila aina. Pia ilijaliwa wasichana wazuri na vijana watanashati, ambayo kwa vijana wa nchi nyingine ndoto zao zilikuwa ni kuoa au kuolewa Mbogolendi. Mahali hapa palionekana kuwa na watu wenye furaha na amani muda wote, huku wakiendelea na maisha yao kama kawaida. Barabara za lami na majengo mazuri ya jiji la Kings and King Town likiwa kama mji mkuu wa nchi ndogo ya kifalme zilionyesha wazi kuwa wakaaji wake ni wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Hata mitaani ungeweza kuwaona watu wakiwa wamevaa vizuri, wakitumia magari mazuri, ikiashiria asilimia kubwa ya wananchi wa nchi hii ni watu wenye maisha mazuri. Kidogo ungewatambua wahamiaji ambao wanatoka nchi za jirani kuja kutafuta maisha kwenye nchi hii ambayo huwalipa vizuri raia wake kwa kazi walizokuwa wakizifanya. Hivyo nchi hii ilikuwa ukipata kazi basi umefanikisha maisha. Na hii ni kutokana na utajiri mkubwa nchini ambao licha ya kilimo cha nafaka, matunda na mboga mboga, pia walitegemea utalii na madini ya aina mbalimbali yaliyopatikana Mbogolendi.
Na utaratibu mzuri uliowekwa na Mfalme Eric Mbogo wa sita kuwa watumie mali zao kujiinua kwa kipato. Kwa kifupi, ilikuwa ni nchi ndogo nzuri sana. Kuiona tu kwa jinsi ilivyo ni utalii tosha kabisa. Hayo mengine tutajua mbeleni. Hebu tuingie kwenye jumba la mfalme mwenye Eric Mbogo wa sita, ambaye katika kuifanya nchi yake iwe ya maendeleo na iendane na mabadiliko ya dunia, akaona ni vyema kumpeleka chuoni mwanaye wa pekee ambaye ndiye mfalme ajaye, mwenye kijana au young king au prince. Akasomea uongozi ili azidi kuisaidia falme yake na kusimamia mikataba ya maendeleo iliyowekwa na itakayowekwa na nchi rafiki ambazo nyingi zake hutokea nje ya bara la Afrika. Mwanangu, unaweza kufa kwa kukosa kula. Kwa nini usimsahau huyo mwanamke wa Tanzania? Huku kwetu kuna wanawake wengi wazuri na wanahitaji kuolewa na wewe. Utampata mmoja wapo na kuishi naye. Ilikuwa ni sauti ya upole na utulivu ya Malkia Selena wakiwa sebuleni kwenye ukumbi wa chakula pamoja na mume wake na mwanaye Prince Eugene wa pili, ambaye tulizoea kumuita kama mwenye kijana, mfalme kijana, ambaye toka alipowaeleza wazazi wake kuwa amempata mwanamke toka Tanzania alikuenda kusoma uongozi, ikiwa ni maandalizi ya kuwa mfalme wa Mbogo, yani Mbogolendi, baada ya baba yake. Wazazi wake Mfalme Eric Mbogo wa sita na Malkia Selena Haule wakahitaji kujua kama huyo mwanamke ana sifa wanazozihitaji kama vile kuwa mwenye tabia njema, mchapakazi na hajaingiliwa na mwanaume yoyote, kwa ushahidi wa vijana wawili ambao waliambatana na Eugene Mbogo wa pili kwenda Matogoro Songea kusomea uongozi. Walithibitisha hilo, lakini wakieleza kuwa binti huyo tayari ameshaingiliwa na mwenye kijana, yaani Eugene wa pili, na sasa ni mjamzito. Sasa kumkosa pale nyumbani kwa shangazi na kuelezwa kuwa hajulikani mahali alipo ilimuumiza sana Eugene na kuapa kuwa hatoa mwanamke mwingine kama Tausi bado yupo hai, na lazima mwanae huyo ambaye atakuwa mzaliwa wa kwanza, awe wa kiume au wa kike, ndiye atakuwa mrithi wa kiti cha ufalme baada ya yeye. Mama, nimetuma watu wamtafute na imani watampata na atakuja kwa mke wangu, alisema Eugene ambaye hata chakula kilikuwa hakipiti mdomoni mwake. Ukweli ni kwamba baba yake, yani Eric wa sita, alishangaa kwa jinsi mwanaye alivyozama kwenye mapenzi, maana aliamini kuwa wanawake wenye sifa nzuri wote walikuwa wanapatikana pale Mbogolendi, ambapo alikuwa ameweka utaratibu mzuri wa mahusiano na vijana, ukiachilia yeye kama mfalme au mtu yeyote anayetarajiwa kuwa mfalme angechagua mwanamke mrembo bikra katika mashindano ya warembo ambayo huitishwa kila mwaka, ikiwa ni maalumu kwa ajili ya vijana kujipatia wake kwa kuoa, na baadaye kila aliyemchagua mwanamke angegharamiwa kila kitu katika ndoa yake, ikiwa ni mahari, sherehe ya harusi na sehemu ya kukaa kama kijana wa kiume hatakuwa na makazi. Sasa wewe unahangaika nini bwana? Hakika utakuwa mfalme wa kwanza kuishi bila malkia, na mimi sitokupinga kwa lolote, alisema Mfalme Eric Mbogo wa sita akimalizia kwa kicheko. Ni kawaida kwa wanafamilia hawa kuongea utani mara kwa mara. Maneno ya mfalme yalikuwa ya ukweli. Siku zilienda, mabinti wakitunza bikra zao kumsubiri mwana wa mfalme, lakini miaka ilipita na hata mfalme alipotangaza kuachia madaraka na kumwachia Eugene, lakini wakashangaa kutokuona akichagua mwanamke. Kwa hiyo ni kweli Eugene wa pili aliingia madarakani akiwa na miaka 27 bila kuwa na mke, sababu hakuweza kumwona Tausi, ila aliamini kuwa ipo siku atamwona Tausi. Zilikuwa kama ndoto za mchana. Miaka ikayoyoma mpaka alipotimiza miaka 38 akiwa hajamwona Tausi wala mwanaye ambaye hakujua kama ni wa kike au wa kiume. Alishatuma watu wengi kumtafuta Tausi, lakini mbaya zaidi hata wale ndugu zake pale Kimoro walishahamaga. Sasa akiwa ameshafanya mambo makubwa sana katika nchi yake na kuongeza upana wa kibiashara, huku akigeuza nchi kuwa kisasa na baadhi ya watu wakifananisha na Ulaya kutokana na maisha pale yalivyo, huku wakiweka utaratibu wa uingiaji ndani ya Mbogolendi kutokana na wahamiaji kuwa wengi na kutokea kwa matukio ya ujambazi na mambo yasiyofaa. Sasa uingiaji ulikuwa mgumu sana. Watu walikuja kwa vibali maalumu na vinavyoonyesha siku utakazokaa na shughuli iliyokuleta Mbogolendi. Sasa wananchi wa nchi za jirani wakabakia kuwa na ndoto pekee za kuiona Mbogolendi ambayo ilizidi kuwa nchi ya kifahari na kitalii Yenye maisha ya starehe ambayo matajiri na watu maarufu kutoka pande za dunia kutembelea kwa utalii na mapumziko kipindi chote cha mwaka, ikiwa zaidi misimu ya sikukuu, huku Mfalme Eugene akiwa amefungua majumba ya makumbusho yanayoelezea utamaduni na mila za Mbogolendi katika mikoa ya nchi mbalimbali ikiwemo Nampula, Msumbiji na Ruvuma Tanzania, bila kusahau katika miji mikubwa yote ya nchi za Afrika, Ulaya, Asia na Amerika. Mfalme Eugene aliona miaka inaenda na anahitaji mrithi wake. Aliona lazima juhudi zifanyike kumpata mke wake Tausi ambaye atakuwa na mwanaye, hivyo akaagiza mabalozi wake kufanya juhudi za kumsaka kijana huyo pamoja na mwanamke wake. Huu ulikuwa ni mwaka 2017, kilomita 100 kutoka Mbogolendi kaskazini magharibi ya Tanzania, katika mkoa wa Ruvuma kwenye kitongoji kidogo cha Seed Farm, kitongoji ambacho kilikuwa na sifa kubwa kukaliwa na watu wenye fedha nyingi, na ungelitambua hilo kwa magari ya kifahari yaliyosimama nje ya majumba makubwa ya kifahari, huku kila nyumba wakitoka vijana na wasichana wazuri waliovalia vizuri, watoto na wazazi wenye kuvalia vizuri, huku matumbo yao ya vitambi yakifanya makoti mazuri ya suti yawe kama bendera za nusu mlingoti. Licha ya mtaa huu mzuri ambao kila tajiri haitamani kujenga au kuishi hapo kutokana na utulivu na mandhari mazuri, lakini kulikuwa na dosari moja ambayo ni kijumba kidogo cha vyumba viwili na sebule ambacho kilizungukwa na miti mifupi ya michongoma iliyowekwa kama uzio, huku ndani yake eneo kubwa la hekali moja likijazwa na miti ya matunda mbalimbali pamoja na vitalu vidogo vya mboga mboga ambavyo vilipambwa na mazao yaliyomea vizuri, ikionyesha kuwa kuna kijana anahudumia vyema. Licha ya matajiri mbalimbali kuja kuomba auziwe eneo hili, lakini mmiliki wake alikataa kabisa, akidai hili eneo ni mali pekee anaweza kumwachia mwanae wa pekee. Wengi waliunga mkono kwa mmiliki wa eneo hili kuto kuliuza, maana aliwasaidia sana kwa kuwauzia matunda na mboga mboga ambazo zilikuwa zinalimwa na mwanae aliyerithi kazi hii toka kwake, ambaye alianza miaka 21 iliyopita akiwa na miaka 17, na sio mwingine, watu wengi wanapenda kumuita Mama Bagia. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi, ama unaweza ukaita Umekosea Lakini Ni Tamu. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi yetu ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu, ili tujue, je, huyu Mama Bagia ni nani? Je, ni Tausi ama ni nani? Asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi. Asante kwa sapoti yako. Love you so much.